Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Habari za leo?
Yaani nzuri tu.
Ndiyo mama.
Eh.
Kutumia miogo ya shilingi ngapi?
Mihogo?
Ndiyo mama.
Kwa nini? Sasa kwa nini umeniuliza habari ya mihogo?
Mimi nimeshakaa hapa kwenye viti nini ni vitu vya wateja.
Sasa kukaa hapa ina maana nile mihogo, ninakula mihogo? Eh?
Sasa mama, hii si eneo la biashara?
Ona nikwambie, unapokaribisha mtu chakula chochote, angalia na hadhi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwamba wana aina gani? Kwanza unajua kabila langu?
Hapana mama.
Mimi ni Mwai.
Kwa hiyo wale hawali miogo.
Ah, mimi nakula ndizi. Unao chakula kilaini. Muhogo tena kijana. Hata gharama ya nguo zangu huoni, pochi huoni.
Nimeona mama.
Eh?
Nimeona.
Dola zilizoingia hapa.
Ai, hizo dola sijaziona.
Nikisema hata nimenunua vitu kwa gharama, naweza kuingia hoteli yoyote mimi nikala vitu vikubwa vya kunitosha. Kukaa hapa nasubiri renji yangu ije kunipitia niende, ndio mama karibu miogo, kula miogo mingapi tena unaniuliza mingapi?
Nilikuwa sijui mama kama nasubiri.
Siku nyingine angalia hadhi ya mtu unavyokaribisha biashara.
Sawa mama, naomba unisamehe.
Sasa kaka subiri hapa. Koi, nishadanganya na renji huku. Nishafanya masifu ya majigambo ya chiai ya mwanangu. Ndio nichukue niondelee aibu hii. Nikusubiri wapi? Naenda kubana pale chini ya mti, siwezi kukusubiri stendi. Aibu, nimetoka kwa majigambo makubwa kabisa. Ngoja tukusubiri kwenye mti, sawa? Haya, njoo.
Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.